Hello, hello again, Voice of Siraji on mic, na nina habari ambazo sio njema sana kutoka majuu. Na hii ni habari ambayo sio nzuri kwa wale mashabiki na wapenzi wa mwimbaji wa muziki wa R&B kutoka nchini Marekani, R. Kelly. Na hii ni baada ya kukutwa na makosa kadha wa kadha na kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 30 kwa maana ya kosa la kwanza, lakini pia kosa la pili ambalo siku ya jana ameweza kuhukumiwa miaka 20. Mwimbaji star wa R&B nchini Marekani R. Kelly amehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani katika mahakama ya shirikisho ya jiji la Chicago siku ya jana kufuatia kukutwa na hatia mwaka jana kwa mashtaka ya kufanya pornography ya watoto, kushawishi watoto wadogo kufanya vitendo vya ngono. Star huyo R. Kelly mwenye umri wa miaka 56 tayari alishaanza kutumikia kifungo chake cha miaka 30 jela kutokana na hukumu yake nyingine New York dhidi ya mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia katika mahakama ya shirikisho ya New York. Kama utakumbuka, R. Kelly pia alishawahi kukutwa na hatia nyingine ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo ilimpelekea kufungwa ama kuhukumiwa miaka 30 jela. Mpaka sasa yuko anatumikia. Kwa hiyo hili ni kosa jingine ambalo limekuja na hukumu nyingine ya miaka 20. So Jaji Hardy Leinenweber alisema siku ya jana kwamba miaka 19 kifungo hiki cha miaka 20 jela kitatumikiwa kwa wakati mmoja na kifungo chake cha awali ambacho ni miaka 30 jela, ikifuatiwa na mwaka mmoja utakaotumikiwa baada ya kifungo hicho kukamilika. So katika ile miaka 30 jumlisha miaka 20, wameitoa hii miaka 20 na hii miaka 20 itakwenda kutumikiwa katika ile miaka 30. Maana yake ni kwamba kwa mujibu wa Jaji Hardy anasema miaka 19 ataitumikia katika ile miaka 30 na mwaka ule wa 20 atautumikia baada ya miaka 30 hiyo kukamilika. Kwa mwisho wa siku atatumikia miaka 31. Umeona eh? Kwa hiyo hukumu hii ya miaka 20 ya siku ya jana ambayo ilitolewa huko Chicago imekuja ikiwa ni siku 267 tu zimepita toka ahukumiwe kifungo kingine cha miaka 30 jijini New York. Kwa hiyo R. Kelly na wale ambao walikuwa wanamfuatilia msanii huyo na star huyo kutoka Marekani sasa hivi watakosa huduma hiyo kutokana na kifungo hiki ambacho hatutegemei kumuona kesho wala kesho kutwa uraiani. Almost kama miaka 30 hivi akiwa anatumikia jela kutokana na makosa yake mawili, kwa maana ya kosa la unyanyasaji wa kijinsia ambalo alikutwa nalo mwaka jana, lakini pia hili ambalo limemuhusisha na kukutwa na hatia ya kufanya pornography ya watoto na kushawishi watoto wadogo kufanya vitendo vya ngono. Ni moja ya habari ambayo sio nzuri kwa wapenzi wa muziki wa R. Kelly, na wengi wataendelea kumkumbuka katika nyimbo tofauti tofauti ambazo amezifanya, ikiwemo moja smash hit ambayo ili make headlines duniani ya Victory, Sign of Victory, lakini pia Storm is Over. Up sign out, mimi ni Voice of Siraji, nilikupitisha huko kwenye habari kutoka majuu, na nikukumbushe tu, salia hapa kwa habari zaidi.